Watoto wadogo chini ya miaka 18.
Kwa hiyo nataka kusema hakuna vipaji vipya ambavyo vinatakiwa kuendelezwa, au bondia anatakiwa afundishwe kipindi gani labda?
Vipaji vipya vipo. Sawa sawa. Hata mimi nilikuwa napigania bondia anafundishwa angali mtoto, kwa sababu hata Waswahili wanasema kwamba kambare mkunje angali mbichi, akishakauka kunjiki. Hata sisi tulicheza shule, tulicheza ngumi wakati tuko shule, lakini taratibu za vijana wanapotakiwa kucheza wavalishwe head guard, na sheria zao ni nyepesi zaidi. Baada ya dakika 2 unaweza piga kama wengine, unaweza kuweka dakika 1.5 kutokana na umri wake, lakini avalishwe head guard, wana groups zao. Lakini leo groups unampa amzi 10, amzi 8, inakuwa ni tofauti, kwa sababu hata hizi weight zina uamuzi. Lakini sasa hapa Tanzania wanapigana tu. Leo Mbilinyi anapicha za feather weight anapewa amzi 10, sijui nani, kwa sababu kuna weight kwanza light water kwenda chini huku wanapewa amzi 8, wale kwenda juu water weight kwenda juu wanapewa amzi 10. Kila kitu kinaendeshwa kwa utaratibu. Alafu sasa nilichokuwa nakifanya uchunguzi nikakijua anachukua fedha kwamba wewe, kwa sababu sijaji mimi huwa napenda kuzungumza ukweli, anachukua fedha, wewe akipewa ugali basi huko akipewa fedha nini.
Kumbe nyinyi majaji mkipewa 200, 300 mnampa ushindi wakati mtu ambaye sio mshindi.
Nasema kwangu mimi, kwa uongozi wangu mimi, mabondia wote walioshinda wameshinda kihalali, mabondia wote waliopigwa wamepigwa kihalali, na waliotoka draw wametoa draw kihalali. Umeelewa? Lakini bondia nikimwona na uwezo kwamba huyu ameshinda kihalali, anapewa mtu halali. Na kama vile vile tulivyotekeza sheria kule Morogoro tukampa Mashari ubingwa kwa sababu alipigika kweli. Leo utambeba mpaka lini? Bondia utambeba mpaka lini? Kwa hiyo wakienda kule huko watabebwa. Tunamkomaza bondia. Mimi hata nilikuwa na bondia mdogo wangu alipigana pale na Hamisi nani yule Berege. Niliwaambia majaji hapa kwa sababu mimi ni kiongozi, kina Hamisi Kimanga niliwaambia. Kwa sababu ni kiongozi naondoka hapo kwenye meza, sitaki muone kwamba mnampa mdogo wangu apigane pale ashinde, nishamkochi nyumbani. Haya, bahati nzuri kwa alishinda kihalali. Siku nyingine akacheza akashinda, lakini akawa kwa nini kwa na mkochi mbona upo pumzi? Alishinda huko, mimi nikamwambia return draw. Lakini baadaye akaambiwa bana ulikuwa umeshinda, lakini nikakaa kwa akaja kulalamikia, nikamwambia ulifanya upuuzi kwenye mazoezi. Baada ya kumaliza pale ndio maana uta draw, jitahidi. Ndio maana tulicheza ngumi.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako bora kabisa cha mchezo wa masumbwi TKO Technical Knockout, kipindi ambacho kinakutanisha na wadau mbalimbali wa mchezo wa masumbwi wakiwemo mabondia, mapromota pamoja na watu mbalimbali katika mchezo wa masumbwi. Ni mimi mtangazaji wako Rajab Muhamila Super D. Kama utakumbuka wiki iliyopita tulikuwa na Ali Bakari Champion na leo tuko naye tena. Karibu sana Ali Bakari Champion.
Asante sana, nimekaribia. Kwa sababu mimi nilikuwa napelelezwa, akasema mfuateni champion, yeye ni ndio boksi la kumbukumbu ya ngumi. Nikawapa kumbukumbu ya miaka mingi. Mimi na mgogoro mpaka mwaka 89, wao wakati mdogo, nafahamu taratibu nyingi, nina migogoro tangu chama kinaanzishwa.
Kipindi kilichopita ulituambia kwamba kuna mabondia wanapelekwa nje ya nchi, ambapo bondia Amuri Mzungu siku hiyo alitoa malalamiko yake na kuminyiwa kidogo tu akapewa safari nyingine. Sasa pale mwishowe watu wengine wanakuja kugundulika kwamba wanakula hela nyingi na mabondia wanapunjwa. Inaendeleaje pale kwa hivi sasa?
Ina maana kwamba bado inaendelea, na ndio maana tuko katika msukumo mkubwa na upiganaji mkubwa wa kuhakikisha masuala haya yanakoma ili mabondia wetu wafaidike. Mfano kama juzi juzi nililetewa mkataba mmoja wa bondia wangu ambaye anaitwa Twalibu Tua. Twalibu Tua nimeingia naye kisheria, lakini watu wanataka kumchukua, lakini bahati nzuri yule bwana akawa mstaarabu, akaleta mkataba. Kuleta mkataba akamwambia sio mkataba huu, mkataba kwa feki, sababu naifahamu mimi, silikuwa mule mule na wajua wale kwa wanapopiga, sio umeelewa?
Wewe unakuambia na wewe umepiga sana.
Mimi sijapiga kwa sababu ile mikataba ilikuwa haifiki kwangu.
Kwa nini ukimbie wakati wewe unasema ulikopa mule mule?
Nilikuwa mule mule katika swala la uongozi na waona mechi nje nilipata baada ya nini Emmanuel Mlundo kunipeleka Kenya kukaa na marafiki wa Kenya kule wanapeleka mabondia, ndio pale Emmanuel Mlundo akaona akanipiga dongo. Na sasa hivi naongoza ngumi kwa moyo wangu wote na zinakwenda vizuri, na ndio maana nikazungumza nafuata utaratibu.
Kila mmoja aajibike kwa kuwasaidia mabondia wenye uwazi na ukweli. Kinyume chake tutawasimamisha ndani ya TPBC, tutafuata sheria na kanuni. Hata bondia akifanya utapeli tunafungia, hata referee akifanya ubabaishaji tunafungia, hata kiongozi akifanya ubabaishaji tunafungia ama tunamfukuza.
Kwani mbona nimekuta sasa hivi kwamba kila mtu anafungiwa, kuna refari wako amefungiwa, sijui nani yule anaitwa Mwinyi Mila, kuna mwingine anaitwa Ramadhani Habibu Basta.
Ndiyo chama.
Unafungia marefari kutokana na vigezo gani? Labda
Mimi nasimamisha marefari. Ramadhani Basta nimemsimamisha kutokana na utovu wa nidhamu, aendane na maadili ya uamuzi, anatoa siri za uamuzi. Ni makosa, unatahadharisha usalama wa mabondia na marefari wenzako.
kuna siri gani wakati ngumi zinapigana hadharani?
Ehe, kama alivyosema mwanangu mmoja anatoa pembe ndava kwamba ukichora tatu mtu akikula anaona B, mwingine anaona M, mwingine anaona tatu. Umeelewa? Na wale majaji watatu kila mmoja anaangalia mfumo tofauti tofauti. Sijui umeelewa? Kwa maana hiyo mimi nikitoa za kwangu, yule akitoa anasema ulikuwa umeshinda wewe. Hiyo ni siri moja. Ulikuwa umeshinda lakini mtu fulani akakunyima.
Aenda kumwambia nani labda?
Anawaambia bondia ama kocha yule bondia ama promo. Sasa inaleta vurugu kwenye ulingo. Na ndio maana mimi alafu sasa nilichokuwa nakifanya uchunguzi nikakijua anachukua fedha kwamba wewe, kwa sababu sijaji. Mimi huwa napenda kuzungumza ukweli. Anachukua fedha, wewe akipewa ugali basi huko akipewa fedha.
Kumbe nyinyi majaji mkipewa 200 300 mnampa ushindi wakati mtu ambaye sio mshindi.
Nasema kwangu mimi, kwa uongozi wangu mimi, mabondia wote walioshinda wameshinda kihalali, mabondia wote waliopigwa wamepigwa kihalali, na waliotoka draw wametoa draw kihalali. Umeelewa? Lakini bondia nikimwona na uwezo kwamba huyu ameshinda kihalali, anapewa mtu halali. Na kama vile vile tulivyotekeza sheria kule Morogoro tukampa Mashari ubingwa kwa sababu alipigika kweli. Sisi tunasimamia na kuendeleza mchezo wa boxing. Kila bondia awe na uwezo wa kushinda. Leo utambeba mpaka lini? Bondia utambeba mpaka lini? Kwa hiyo akienda kule huko watabebwa. Tunamkomaza bondia. Mimi hata mimi nilikuwa na bondia mdogo wangu alipigana pale na Hamisi nani yule Berege. Niliwaambia majaji hapa kwa sababu mimi ni kiongozi, kina Hamisi Kimanga niliwaambia. Kwa sababu ni kiongozi naondoka hapo kwenye meza, sitaki muone kwamba mnampa mdogo wangu. Apigane pale ashinde, nishamkochi nyumbani. Haya, bahati nzuri kwa alishinda kihalali. Siku nyingine akacheza akashinda, lakini akawa kwa nini kwa na mkochi mbona upo pumzi? Alishinda huko. Mimi nikamwambia return draw. Lakini baadaye akaambiwa bwana ulikuwa umeshinda lakini kaka akaja kulalamikia, nikamwambia ulifanya upuuzi kwenye mazoezi. Baada ya kumaliza pale ndio maana uta draw, jitahidi. Ndio maana tulicheza ngumi.
Nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu sana katika masuala ya michezo ya ngumi. Watu marefari wale wenzio, unamkuta refari mmoja anachezesha mapambano manne matano mfululizo, lakini wewe hapo ukienda ukipanda unachezesha pambano moja tu ambalo linakuwa la mwisho. Hivi huu utaratibu umetoka wapi? Labda unaweza kutufafanulia? Akiwa mashabiki wengi wanakuwa wanakuona wewe ndio wachezesha pambano lile la mwisho tu peke yako, wakati mapambano mengine hujachezesha. Wamechezesha mapambano marefari wengine, mapambano refari anachezesha mapambano matatu manne matano peke yake bila wewe kumsaidia, ila wewe unachezesha pambano moja tu la mwisho na mchezo pale unakuwa umekwisha. Inakuwaje hii taratibu hizi? Unapanga mwenyewe au unajipangia, au kwa sababu wewe ndio mkubwa wa marefari ndio unapanga kuchezesha pambano moja ili wenzio wachezeshe mapambano mengi kuliko wewe?
Mimi ni msimamizi mkuu. Sijui umeelewa. Kuna mapambano ambayo yenye haja ya kuwachezesha kama mimi kiongozi mkuu kwamba pambano hili lina haja, na kuna mapambano ambayo ninaangalia marefari wangu ama marefari wetu TPBC wameiva vipi kwa yale ambayo kwa nawafundisha, ili mradi naangalia, je, ana move vizuri, anakwenda vizuri. Na ndio maana kuna marefari wengine, angalia katika utaratibu wangu kupanga, katika utaalamu wangu kwamba ili anaweza kuchezesha spadi, pambano hili anaweza kuchezesha nani pembe. Kwa hiyo mnapanda kwa level hiyo. Mimi ndio ni mtu ambaye anaweza kuangalia nyie kuweza kupanda kwa urefari. Sasa ninapokuwa nachezesha kila wakati nitakujuaje wewe refari wangu kama umeiva kuliko mimi?
Kuna kipindi kimetokea hapa cha marefari kufungiwa fungiwa, huyu refari Mwinyi Mila, kitu gani kilichomsibu? Maana tukasikia kwenye vyombo vya habari mmemfungia. Hebu tugee tathmini yake kwa ujumla, kwa sababu gani alifungiwa na issue gani inaendelea kwa sasa hivi?
Ni kwamba Mwinyi Mila amefungiwa kutokana na kuchezesha ama kuruhusu Watoto wadogo chini ya miaka 18.
Kwa hiyo nataka kusema hakuna vipaji vipya ambavyo vinatakiwa kuendelezwa, au bondia anatakiwa afundishwe kipindi gani?
Vipaji vipi vipo?
Labda
Sawa sawa. Hata mimi nilikuwa napigania bondia anafundishwa angali mtoto, kwa sababu hata Waswahili wanasema kwamba kambare mkunje angali mbichi, akishakauka kunjiki. Hata sisi tulicheza shule, tulicheza ngumi wakati tuko shule, lakini taratibu za vijana wanapotakiwa kucheza wavalishwe head guard, na sheria zao ni nyepesi zaidi. Baada ya dakika 2 unaweza piga kama wengine, unaweza kuweka dakika 1.5 kutokana na umri wake, lakini avalishwe head guard, wana gloves zao. Lakini leo gloves unampa amzi 10, amzi 8, inakuwa ni tofauti, kwa sababu hata hizi weight zina uamuzi. Lakini sasa hapa Tanzania wanapigana tu. Leo Mbilinyi anapicha za feather weight anapewa amzi 10, sijui nani, kwa sababu kuna weight kwanza light water kwenda chini huku wanapewa amzi 8, wale kwenda juu water weight kwenda juu wanapewa amzi 10. Kila kitu kinaendeshwa kwa utaratibu, ni lazima watu wajue. Lakini watu wengi wa Tanzania wanachokuja wanakuja kwa mashabiki. Ndio maana hata hapo awali nilikuwa nimezungumza kipindi kilichopita kwamba makocha, mabondia, wapenzi, washabiki wanakuja na matokeo nyumbani bila kujua mfumo na ushindi unapatikana vipi. Lakini kama laitani makocha na mabondia wanafahamu taratibu hizi, nafikiri ngumi zinapigwa ustaarabu sababu na watu wanapenda.
vitu gani ambavyo labda mmeandalia kwa ajili ya kuwafundisha makocha na mashabiki ili mradi wapate ustaarabu wa kujua matokeo yanaenda vipi na vitu vingine katika ulingo vinafanywa vipi?
Ni kwamba mimi nilikuwa nimeweka utaratibu ya kutembelea majimu yote ambayo yanahusika na mabondia ya ngumi za kulipwa katika jiji la Dar es Salaam. Halikadhalika hata mikoani ninapofika inabidi nitembelee majimu ili mradi kuweka, lakini vurugu nyingi zinaletwa na vijana ambao ni mabondia kutoka upande wa nini, wilaya ya Kinondoni na wilaya ya nini ya Ubungo. Ndio wao hawataka kushinda, wanaona kama zile ngumi, kumbe ngumi zenyewe wanapiga makofi, hawajui, ni vurugu kwenda mbele, hawajui ngumi ushindi unapatikana vipi. Unajua unaweza ukapiga ngumi hata 12, unaweza ukapiga ngumi mbili ndio mshindi, anapiga ngumi mbili nzuri nzuri, alafu advantage. Nimerudia tena kuelezea. Kwa hiyo natembea katika majimu kuwafundisha sheria, na sheria ninazo. Nimwambie tena, nimwambie bei rahisi 3,000.
Programu hiyo itaanza lini? Labda maana unasema sheria unazo na umeambia bei rahisi. Programu hiyo ya kuwatembelea rasmi inaanza lini? Au ipo kwenye makablasha tu unaifungia na kila siku siku zinakwenda, maana mabondia wanazidi kufanya fujo, mashabiki wanazidi kufanya fujo. Hiyo programu yako ya kwenda kuwaelimisha, kutoa elimu ya kwenye ulingo inakuwaje?
Ilikuwa tuliweka programu wiki 2 zilizopita. Nategemea kwamba nitaitisha kikao cha kamati yangu cha ufundi pamoja na kamati ya marefari ili mradi kuweza kupanga tena programu, ili mradi kuweza kuwafundisha makocha na marefari, kwa sababu hata karibuni nimekwenda katika jimu la Kiwangwa Bagamoyo, nimeuliza kocha hajui ngumi ziko vipi, namuuliza pointi zinapatikana vipi, anasema nasikia ngumi za kichwa ndio zina pointi nyingi. Namuuliza pointi ngapi, hajibu. Sijui, nauliza kwani hakuna ngumi ya knockout ya kwenye tumbo mtu akapigwa? Wala sio pointi. Inachotakiwa ni kupiga ngumi halali katika raundi ile inazokwenda kwa unapopiga makofi upate pointi, umshawishi mtu. Kwangu mimi upate pointi. Mimi ninachotaka kuzungumzia nilizo hapa kipaumbele zaidi kutokana na vurugu na mfumo wao unaocheza ni katika wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni. Mabondia hao ndio wanajifanya wao wanakuja na mashabiki wao wauni. Sasa kitu hichi ambacho kinaondoa tafasiri, na ndio maana tunakosa udhamini. Inaonekana mchezo ngumi ni uhuni, kumbe si uhuni. Hata Nelson Mandela, rais wa South Africa, alikuwa bondia. Sasa unaweza kusema uhuni? Kuna watu viongozi hapa wanapenda. Adadi Rajab mwenyewe huyu alikuwa mkurugenzi wa nini wa makosa jinai, hivi sasa ni mbunge mkoa wa Tanga pale Muheza. Pia alikuwa anapenda ngumi, ngumi kwa anapenda. Mheshimiwa Hassan Mwinyi huyu sehemu nini alikuwa ni mkuu wa wilaya Ilala wakati huo akapelekwa Handeni, Sefu Mpemeni, hakosi ngumi. Kuna Mheshimiwa Ezideri Mgaya ni mtu mkubwa ambaye alikuwa naibu katibu wa Wizara ya Kilimo, alafu alikuwa mkurugenzi wa msajili wa majumba wamiliki pale. Anapenda ngumi, na ngumi zinapopigwa hata Morogoro wapi anakwenda. Lakini mfumo wa ngumi zi watu wanachukiza kutokana na uundo wa mashabiki. Sasa ili kujua kuondoa hili tatizo ni kuwafahamisha sheria na kuja sheria, ili mradi wajue kwamba kweli bondia wetu kapigwa, ila mara tu tumemsupport tu ili mradi kumshangilia, lakini kapigwa. Wizara wako tayari kupitia baraza la michezo kutusapoti sana, na wale bado wanatusapoti kupitia taasisi yao ambayo ni baraza la michezo, wanatusapoti.
Hata nikiandika barua, mimi nimeandika barua yule promoter ambaye alikuwa amekwenda Marekani, Juma Ndambile, nimemwandikia mimi barua ya kuomba ruhusa, nikamuomba baraza la michezo mpe barua kwenda kuchukua visa bara nini ubalozi wa Marekani, na amepewa visa kwa barua yangu mimi. Isingekuwa barua TPBC isingeweza. Kwa hiyo bado tutasupport. Nitahakikisha nitatembelea makampuni yote kwa kupitia baraza la michezo kuweza kutusapoti kiasi kwamba mabondia hivi sasa hivi tutawekea programu watapiga kwa mpangilio kama unavyokubalika sheria. Leo bingwa anaitwa bingwa, anakaa na mkanda miezi 5 6. Sheria inasema hizi weti zote ndogo unatakiwa ukae na mkanda muda miezi 3. Muda miezi 3 ukipita mkanda ule uko wazi. Sasa leo bondia anakaa na mkanda mwaka miwili akwambia yeye bingwa champion. Wakati mwanzo wakati kwa tunapigana, unatafuta challenge, unaotetea. Na unapotetea kila mara unapanda daraja juu.
Na hivyo anavyotafuta challenge anautetea promoter anamtoa hapo, kwa sababu mabondia wengi wanakaa wanataka kucheza lakini wanakaa muda mrefu kutokana na hakuna mapromota. Kwa hiyo mapromota hakuna, ndio maana mabondia hawatetei mikanda yao.
Na kweli si kweli, kwa sababu hata sisi wakati ule tulikuwa mapromota walikuwa ni wawili tu ambao kwa wanasifika. Hivi sasa kuna mapromota wengi tofauti na zamani. Kuna promota wa ndondo wengi. Na pale zamani sisi kwa tunapo challenge ngumi gani, tunaweza kuchezea hata bure, hata kwa ndogo, ili mradi utimize matakwa ya sheria. Lakini mabondia sasa hivi hali yenyewe inalegalega. Leo ukifika utaka milioni 2, milioni 3. Je, wewe una uwezo wa kuita wa mashabiki kuleta hiyo milioni 3 ili mradi kwamba yule promoter mwingine ajitokeze ili mradi aweze kuwasaidia mabondia wengine? Huna uwezo.
Mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha TKO Technical Knockout. Ulikuwa nami Rajabu Muhamila Super D. Mpaka siku nyingine, kwa elimu.